Na mtazamaji, hebu sasa tuangazie taarifa za biashara. Kaunti zinanuia kuanzisha ushirikiano na taasisi za kifedha ili kuimarisha biashara na kufadhili shughuli za kiuchumi. Katika kaunti ya Machakos, afisa mkuu wa biashara, ustawi wa viwanda, utalii na ustawi wa biashara ndogondogo na zile za kadri, John Kilonzo, amesema kuwa watu na biashara zinahitaji suluhu mwafaka za kifedha. Kwa hizi na habari nyingine, huu hapa ni mkusanyiko wa taarifa zetu za biashara.
Taasisi za kifedha ikiwemo benki ya Kingdom zinaimarisha mitandao ya matawi katika maeneo yanayochukuliwa kuwa na uwezo mkubwa wa biashara na uwekezaji kama vile katika kaunti ya Machakos, na hivyo kufikisha matawi 29 ya benki hiyo.
The strategic location of the county, with its proximity to key infrastructures, attracts more opportunities for SMEs to develop.
Wakati huo huo, sekta ya magari imetoa wito wa sera mwafaka za uwekezaji ili kuunga mkono uundaji magari humu nchini. Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Isuzu East Africa, Rita Kavashe, amesema kuwa sera mwafaka zitafanikisha kubuniwa kwa nafasi za ajira.
Because of this new regulation, what is produced locally today is about 80% and only 20% is coming in as imported.
Na hatimaye, wafugaji wamehimizwa watumie teknolojia za kisasa za kilimo mbali na ufugaji wa kuhamahama ili kujiimarisha kiuchumi. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku amesema kuwa wafugaji wanafaa kufuga mifugo wanayozalisha kiwango kikubwa cha maziwa, kwani katika karne ya 21 ufugaji haufai kuwa jambo la kujivunia tu, ila biashara. Nduta Mokami, Darubini.